Sasa nikikutumia mimi nitakutumia mimi, kuna jinsi ambayo tunafanya setting huku. Sasa nitakutumia tu IP address, nitakutumia tu IP address. Nikitumia IP address njoo search kitu kinaitwa remote desktop, yani remote desktop connection. Uchague remote. Sasa alafu ukuje paste hapa ile IP address ambayo utakutumia, paste hapa, alafu connect. Unaona? Sasa ukiconnect hivi utaulizwa password ambao pia password ambao nitakupa, okay? Kwa mfano hapa ni administrator. Kwa mfano kama hapa ni administrator, password ni hapa administrator, then password nakuja nakupa na password pia, nakuja unaingiza hapo, then una connect kwenye kija hapo nasema yes. Yes, configuring remote session. Maana inachelewa. Yes, unaona hapo imefunguka. Sasa ikifunguka hivi, unaona unafunguka hivi, uko kwenye server, unaona uko kwenye server kule, yani huonekani kama, yani nimekupa, you know, itafunguka hivi. Sasa ikifunguka hivi, for example, una for example hapa una copy nini? Where is the Chrome thing? Where is the Chrome bloody thing? Chrome, where you, nigga? Chrome, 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 Chrome. Where is you, Chrome? Where you, Chrome? Kama inakuwa kama computer lakini inakuwa server. So unakuja hapa, maybe you can say desktop, una paste hapa. Una paste hapa ile browser ambayo utakuwa umedownload, browser yote. You know? Hebu paste wewe, faster faster. Hebu paste bana, hebu paste, hebu paste bana. Sasa ikimaliza kupaste hapo una run. You know, una run. Sema tu umedownload browser ambayo ya Kichina ndio maana inakuja hivi, lakini wewe download ya Kiingereza au ya Kiswahili yoyote. Okay. Okay. Sasa ukimaliza hivi tayari imesha kuwa connected hapo kwenye server yako, yani uko kwenye dunia nyingine. Kwa mfano ninaweza kuja hapa niseme what is my IP.com. Unaona? Unaona inaonyesha kama niko Pittsburgh. No. Pittsburgh kule New Jersey, right? Unaona inaonyesha kama niko New Jersey. Kumbe niko zangu wapi huku? Huko mashariki, Afrika Mashariki. Sasa unaona kila kitu ambacho utafanya, kila kitu ambacho utaona kama inakurudisha huku kwenye, unaonekana kama uko wapi? Uko Amerika. Yani you understand what I'm talking about? Okay.